Na vigogo wa siasa ambapo kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amekosoa wale wanaoingiza chuki na uchochezi katika siasa nchini, akisema kwamba kuna hao wanahatarisha usalama wa taifa kunapoelekea katika uchaguzi mkuu ujao. Mudavadi ameshikilia kwamba kwa sasa viongozi nchini wanafaa kushughulikia changamoto zinazowakumba Wakenya badala ya kugonganisha wafuasi wao. Mudavadi aliyasema haya katika ziara yake katika kaunti ya Meru ambapo alikutana na magavana wa Meru Kiraitu Murungi kupigia debe azma yake ya urais mwaka ujao. Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula ameshikilia kwamba idadi ndogo ya wanaojiandikisha kuwa wapigaji kura katika eneo la magharibi inalemaza eneo hilo.
Msipopiga kura, tutaendelea tu kuangalia na wengine wanatufinya, wengine wanatutawala, wengine wanatuchezea, wengine wanatucheka, and yet we are a very populous region.
Also want peaceful elections. We don't want toxic politics. Hatutaki siasa ya sumu. Tunataka siasa ambayo itabeba kila mtu kwa barabara inayofaa, kwa njia ya amani.
There's a lot of confusion and uncertainty at this particular juncture in the politics of Mount Kenya region. And we have thought the best way is to invite our leaders, especially those who are seeking presidency.